Lakini niombe kwamba jinsi vile tunavyo run hii program, sana sana mheshimiwa amesema pesa ikiingia benki ama ile siku wanakuja kuchukua pesa, kuna changamoto nyingi. Kuna wazee hawajiwezi, wengine wanabebwa mpaka mahali, yani wanabebwa wa kubebwa ili apeleke kidole mahali pesa zinapatiwana. I think we must rethink how we transmit hizi pesa kwa wazee wetu. Lakini wengine pia wananiambia, mimi na wazee pale kwangu Wundanyi wanasema ni sawa zije kwa simu. Lakini kuna watoto wengine tunaishi nao kwa nyumba ambao pia wana take advantage ya hizi pesa za wazee. Kuna vijana wengine siku ya mama anaenda kuchukua pesa ama mzee wanampeleka kituoni, akisaini ile pesa, mama amesaini pesa, hizo pesa hazifiki kwa nyumba. Anapokonywa na kijana ama na ile mtu ambaye anakaa naye kwa nyumba. Sasa pia security team na machiefs na waomba, kama kuna kijana, hata kama ni mtoto wako umemzaa na anakusumbua, siku umepata hiyo pesa hakuna amani kwa nyumba, report hizo cases kwa chief, tuweke hawa vijana ndani. Kwangu wako wengi wanasumbua wamama na wazee ambao wanapata hizi pesa. Na ni vizuri hata kama ni mtoto umemzaa na amepita miaka 18, huyo ni mtu mzima, asile pesa yako. Kwa hivyo we need to look at a way as we think of tunasaidia pesa ziende kwa simu ama tuzipeleke pengine karibu na pale wako, tuangalie wale wanatatiza hawa wazee wetu.